Niaje, naitwa CJ and kwa hii channel nataka kuwa nikibonga mambo ya tech because nimekuwa nikifanya channel ingine though ni ya English na wase wengi wali complain that wanataka kitu at least wanaweza elewa. So I'm going to be doing ingine ya Kiswahili so at least that tuelewane kama Wakenya. So the first video nitakuwa nafanya itakuwa about Redmi K40 Pro. So nataka kuongelea hii phone, tujue venye hii phone iko, kama inakubamba, kama unaweza ibuy, kama ikubambi, tuambiane ukweli. So let's get to it. So the K40 Pro ni phone mostly ilikuwa ya the China market, but kuna wase hapa Kenya wamemanage kuimport na unaweza import anywhere you are in the world. Though ukiimport hii phone, just make sure that umeflash the global ROM, ile ROM iko na Google Apps na vitu zingine za Google, because the China ROM enye inakuja nayo haitakuwa na Google Apps, so you will not have Play Store na vitu kaa hizo. So just make sure that if you buy this phone unajua that part. So either make sure imeflashiwa na mwenye anakuuzia ama flash it on your own. In terms of specs za hii phone, hii phone iko na Snapdragon 888 5G. So phone yenyewe iko na 5G, around 6.5 inches tall, 3 inches unono na thickness ni around 7.8 millimeters. So si phone big as such, ni phone unaweza hold kwa hand na utakuwa comfortable nayo, haitakusumbua. Screen yenyewe ni 6.67 inches, screen big vipoa. Iko na 120 hertz display, meaning scrolling na nini itakuwa very smooth. Plus ni HDR10 display, so vitu kama Netflix, YouTube, clarity ni noma mbaya. In total uko na 85.9 screen to body ratio. 85% of this phone ni screen. So screen ni big, body ni kidogo. Sasa nyuma yake una kamera zingine bigi mbili, kamera ni tatu lakini zile bigi ni mbili. Moja ni 64 megapixels, hiyo ingine ni 8 megapixel na kuna kingine ka small hapo ka 5 megapixel. 64 megapixel ndio ile main, 8 megapixel ni ya unataka vitu wide, afu hiyo 5 ni ya macro, zile mapicha unataka kuget very close, unataka ka detail hivi. Hapo mbele uko na 20 megapixel camera kwa screen, si kabaya, kana take photo fiti na pia kasumbui screen, so hautakuwa na shida ati imekula screen yako. Storage hapa unaweza weka vitu kibao because ile ndogo kabisa ni ya 128 GB, inakuja na 6 GB RAM. Kuna ya 128 GB ya 8 GB RAM, alafu kuna ya 256 GB kama yenye nimeshika hapa inakaa na 8 GB RAM. So hapo uko sorted mbaya story ya storage. Sidhani kama kuna kitu unaweza kuwa unataka more than that because hii phone hauna place ya mem card. So kama una buy 128 ujue 128 imekutosha. Kama una buy 256 we make sure 256 inakutosha, hakuna kuongezea. Finally kwa paper wanasema inakaa na Android 11, nimeicheck ni true, inakaa na Android 11. Kwa design venye nilisema, hii device unaweza ihold na one hand, si zile phone na feeling bulky, si big sana, si ndogo sana, iko hapo in between. Hata kwa kutake camera, cheki ukihold iko fiti. So in terms of design yake ni fiti. Nyuma ni ka plastic but inakaa kama glass, unless ukicheki cheki kwa undani ndio unaweza realize ni plastic. But ukicheki from the first view ama ukiwa nayo msichana anaweza dhani ni glass kama zile ma flagship zingine, lakini hii ni plastic. Frame yake pia ni plastic, ukae kujua hivyo. So unaweza idunga cover ndio hiyo plastic isizeeke haraka, because the minute hiyo plastic imeanza kukula maisha itaanza kukaa upuzi. Mbele like nilisema, uko na hiyo kamera moja hapo katikati. Hiyo kamera ni ndogo, lakini kuna karing fulani kako kwa hiyo kamera, kuna karing fulani. So wakati unacheki content ama wakati unacheki vitu kama movie, YouTube, ako karing kuna venye tuseme kama uko kwa light kana shine, so kanaweza fanya uanze kunotice hiyo kamera. Si mbaya sana, lakini utaka notice. Chini uko na SIM card tray inabeba SIM card mbili. Kuna USB-C, though USB-C ni 2.0 sio 3.0, so hauwezi connect external display na vitu kama hizo, so just know that. Kawe ni kucharge tu na kutransfer data, iko fiti, haina mambo. Kando na hiyo port ya USB-C uko na loudspeaker. Juu pia tuko na loudspeaker ingine which ina act kama secondary for hii ya chini, so that unakuwa na stereo sound wakati una enjoy video zako kwa hii device. Kuna pia mic fulani hapa ya noise cancellation na IR blaster counter control vitu kama teli na vitu kama hizo. On the right uko na volume up, volume down, alafu na power button. Power button kwa hii device ndio pia fingerprint reader. So ukiekelea tu mkono pale kwa power button, unai unlock na unaiwasha. Same thing, same button. Screen ni AMOLED, blacks ziko true, As in inakaa fiti mbaya. Si kitu naweza show kwa video, lakini ni kitu ukihold hii device ukiona ienjoy ni kitu fiti. Alafu like I mentioned hapo before, 120 Hz display. Ukiscroll vitu kaa Twitter, Instagram pale feed yako smooth mbaya. Pande ya brightness, screen nafika 1300 nits of brightness. Hii ni screen moja bright. Brightness yake ni poa, so kama uko nje unajaribu kuview vitu zako ukiwa unatembea ama unajaribu kuwatch kitu kwa jua, iko sawa, haitakupatia shida. So utaenjoy movie zako ama nini fiti bila stress. So that is why nasema hiyo 1300 nits ya brightness ni kitu poa because iko high vizuri, so hautasumbuka ati kama phone zingine venye huwa una strain unafunika ukijaribu kucheki vitu ukiwa nje. Because ni AMOLED, color zinatoka fiti, blacks ziko poa, iko sawa kabisa. Pia software yenyewe ukienda kwa setting, kuna settings ya ku increase color, kupunguza color, venye unataka wewe, venye inakubamba ndio venye utaiseti. Screen yenyewe inakubali kitu yoyote, we ipatie itakutibu. So we ukiweka kidogo itakupea kidogo, ukiweka mingi itakuwekea nyingi, ni wewe ujibambe. Kwa software ina run Android 11, alafu juu yake kuna MIUI version 12.0. So MIUI version 12.0 ni ile skin Xiaomi wanaongezeaga kwa phone zao. Ukicheki phone ya Xiaomi unajua tu hii ni Xiaomi, iko na vitu zao tu, app store hapa na pale, ma settings zao hivi hivi, ndio ikae different. Unajua Android waka kitu moja, lakini kila company inajaribu ku make ikae different. So ya Xiaomi inaitwa MIUI. MIUI si mbaya, kwanza inakujaga na ma addition mob sana na ni addition fiti. Though kwa hizo addition pia kuna apps zingine zenye uhitaji, so phone yako itajaa ma apps zenye hauhitaji. So hiyo pia ni kitu kingine unafaa kujua wakati unabuy simu yoyote ya Xiaomi, hiyo kuja na vitu zao. Lakini si Xiaomi peke yao, Samsung pia wana zao, Tecno wana zao, Infinix wana zao, so hii ni yao. So iko na MIUI version 12.0, kuna version 12.5 inakam, inafaa kufika pia kwa hii device, bado haijafika, lakini once imeingia unaweza download na uweke. Kwa performance hii kitu sasa hapa ni beast. Kuna Snapdragon 88 ndio ile CPU the best size, hawajatoa the next one, so this kwa saa hii ndio the best CPU kwa simu za Android, na hii phone iko nayo. So hii phone ni beast. Ukiongezea na hiyo 120 Hz display, uko na kitu moja smooth mbaya. So hii phone ukiscroll, ukicheza game zako, ukienjoy movie zako, kila kitu ni smooth. Game moja mbili, mimi mwenyewe si mse wa kugame sana, nilijaribu PUBG nikajifunza kidogo pale, nikamadwa na vitu kaa hizo, lakini nakwambia ilinibamba. Hata kucheza hiyo game yenye sijui ilinibamba. Game ni smooth mbaya, ukiscroll left right, ukijaribu kuzunguka kwa game iko smooth. Fingerprint iko na fingerprint on the right, na ni fingerprint ingine very fast. Ukiekelea tu kidole mtambo ishafunguka, naekelea kidogo imefunguka. So system yenyewe ni fast, fingerprint ni fast, kila kitu kwa hii device ni fast. Kwa battery hapa ndio kidogo Xiaomi kwa hii phone walitucheza kidogo. Battery ya hii phone ni 4520 milliamperes. Ingekuwa fiti kama wangetuwekea kitu kama 5000 milliamperes, lakini walituwekea 4520 milliamperes. The reason why nasema ni kidogo, hii phone ina run Snapdragon 888. Hii ni CPU ya flagship, as in kitu iko juu. Screen ni AMOLED na ni 120 Hz. Hii inakula moto. Alafu ni screen big 6.67 inches. So hizi zinavuta power kwa hii battery na haitakupatia a whole day venye siku hizi tumezoea mafone beast kama hizi zinakuja na kitu kama whole day battery. So battery itakuishia katikati ya siku. So hapo ndo kidogo wangetusuka na kitu kaa 5000 milliamperes ama juu ingekuwa poa. Lakini uzuri ni moja. Kwa box unapata charger ya 33 watts. Hii charger ukidunga kwa hii phone ikiwa 0 in 50 minutes iko so from 0 to 150 minutes. So kama itakuishia utadunga tu anytime na utapata charger haraka haraka. So hapa ndo ni kama wame compromise kidogo, lakini pia wakakam kidogo wakakusave na charger. But ingekuwa mingi ingekuwa better, lakini walitupatia hiyo. Kamera ya iPhone iko poa, like nilikwambia iko na kamera mbili big hapa nyuma, 64 megapixel, 8 megapixel na moja ndogo ya 5 megapixel. 64 megapixel ndio main, inakupigia photos fiti sana. Nitakuwekea zingine hapa mbele, utacheki, wewe uniambie venye una think about hizo photo. Video, hii kamera ina take up to 8K video, lakini shida ni moja, hii kamera haina OIS, so haina optical image stabilization. So ukitake videos na hii phone, make sure that hautingiki sana, haurukiruki, stabilize kidogo, shikilia na mikono mbili, make sure uko stable ukitake video. Video za 8K hazina OIS na hazina EIS, lakini at least 4K na HD utapata EIS ambayo ni electronic image stabilization. Hii at least itakusave kustabilize electronically. So hii ni kitu moja ujue kama una take video, lakini kwa maphotos hakuna noma. Selfie pia iko fiti, wasema Facebook, TikTok nini, hapo uko sorted. Hii ni kitu itakupatia vitu safi, sio safi kama iPhone na vitu kama hizo, lakini iko poa. So hiyo ndio review yangu ya iPhone. Nimewambia venye mimi nafikiria, sijui venye wewe inakubamba. So hii ndio first video yangu kwa hii channel nikireview mafone. Nitakuwa na review vitu mingi. So hizi mafone ukitaka kitu ni fulani niongelelee, kama wewe Mkenya ama mtu unaelewa Kiswahili na unataka niongelelee kitu fulani yenye hujai explainiwa fiti, nitakuwa na explain. We comment hapo down below, we ni show nini unataka niongelelee, nitaongelelea. So hii phone ni phone fiti, kama uko na do zako na unataka kuishika, shika. Ni simu unaweza recommend ya mtu. Ni simu flagship, lakini price yake si mbaya kama hizi flagship zingine. Hapa Xiaomi wamepunguza kidogo, so price si mbaya na phone yenyewe ni poa. Other than the fact that battery walituwekea kidogo kidogo, hatuna headphone jack, huwezi ongeza mem card, hizo ndo tu shida kidogo zile ziko, but other than that hizi vitu zingine hii phone imeweza. So kama imekubamba, like hii video na unaweza subscribe kwa hii channel ndio niweze kufanya zingine. Next time nikitoa ingine utaweza kuipata. So thank you, tuonane kwa hiyo video ingine. See you.